Anyway, tuambie kuhusiana na mwitikio wa hapa Mbagala ukoje tofauti na mikoa na sehemu zingine?
Eti mikoa tena. Mwitikio wa Mbagala ni mzuri kama sehemu zingine, sema tu wamechangamka sana. Tunajua tena vurumai za hapa na pale ni za kawaida. Yes, mimi nimefurahi. Na nimefurahi kuona mamalishe wenzangu wamejitokeza kwa wingi na babalishe pia walikuwepo hapa na wamefurahia zawadi zao walizozipata, na dada aliongea kwa niaba ya wenzie akitoa shukurani kupitia AJS Barakoa Challenge. Kwa hiyo mimi nashukuru tu sana. Napenda sana kujitoa katika jamii.
Mara mwisho umefika lini hapa Mbagala?
Mwaka jana I think. Yeah.
Watu wa Mbagala huwa wanapenda nini kutoka kwao na leo uliandaa nini kwa ajili ya wana Mbagala?
Watu wa Mbagala mimi of course nawapenda. Unajua watu wa Mbagala ni watu ambao yani hawajali, yani wanaishi maisha yao. Kwa hiyo mimi nawapenda tu sana. Na ukiandaa show, watu wa Mbagala wana support. Wanajaa sana. Mimi nishafanya show hapo juu. Panaitwaje ule ukumbi? Da Live. Mara nyingi tulikuwa tunajaza sana. So watu wa Mbagala wana upendo. Kwanza mara nyingi burudani haziwafikii. Kwa hiyo wakifikiwa na burudani ya wasanii wakubwa wakubwa huwa wana enjoy. Yeah, watu ni wazuri. Changamoto zipo.
Kama balozi tunaelekea wapi baada ya Mbagala? Tulianzia Makumbusho tukaenda Ilala.
Tutamuuliza Masanja tutaelekea hapa, lakini nadhani tutaenda mikoani. Yes.
Hii sehemu ya tatu, kitu gani ambacho Shilole umeondoka nacho kutoka kwa kina mama ambao ni mama ntilie, mama ambao wanapambana kama wewe?
Wanapenda kujifunza na wanapenda kujituma zaidi na wanaziamini biashara zao. Nikiwa na mama huyu hapa pembeni yangu alisema watu wasidharau biashara ya mama lishe. Cha kwanza, yeye inamsaidia kusomesha watoto wake, inaweza kumfanya akajenga hadi nyumba mama. Tumesikia kwa maneno yake mwenyewe. Na vile vile anaweza kusaidia hata ndugu zake wengine kupitia biashara ya mama lishe. Kwa mimi pia nataka niseme biashara ya mama lishe naiheshimu sana, kwa sababu mimi ni miongoni mwa mama lishe, lakini japokuwa mimi ni mama lishe wa kishua kidogo. Yeah. Kwa hivyo naipenda na naithamini sana biashara yangu ya chakula. Au unasemaje shoga yangu?
Kweli dada, yani sisi mama lishe ni biashara yetu kuu na inatufanya hapa mjini tujidai, tuna maisha mazuri, kula tuna uhakika kula, tuna uhakika kutoa michango, kwenda harusini, kufanya jambo lolote, na wenetu wanasoma hata kama kwa ada shilingi ngapi, hata milioni 1 tuna uwezo wa kulipa kutokana na kipato chetu na biashara inaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tena. Sawa.
Ila biashara mama lishe msidharau, sisi imetufikisha mbali. Mimi mwenyewe naishi kwenye mji wangu kwa ajili ya mama lishe.
Okay, Shilole, tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shishi Food so far inaendeleaje pale? Najua tuliona kwenye Instagram ulitizi kwamba hapatakuwa na chakula cha mchana, kutakuwa na futari tu jioni. Hem, tuambie kuhusiana na hili.
Ni kweli niliweza kupost katika peji yangu kwamba hatutakuwa na chakula cha mchana kama kawaida, bali tutakuwa na iftari tu jioni ambazo watu ambao wamefunga watakuja kufuturu pale. Kwa hivyo tutakuwa tuna iftari pamoja na daku ya usiku mpaka saa 6. Yes.
Bei ikoje, labda zimeshuka Shishi Food?
Bei ni ya reasonable kabisa, kila mmoja anaweza kuafford kuanzia 5,000. Yes.
Washauri masta wenzio, washauri yoyote ambao unatamani kumshauri sasa hivi, kipindi cha mfungo wazingatie nini sasa hivi?
Ila julikana kwa sisi Waislamu ni muda wa kurudi kwa Mola wetu kutenda mema. Kama mimi nimestop kabisa, sifanyi kazi yoyote tofauti na kufunga na kufanya biashara ambayo ni halali, ambayo inajulikana. So ni kipindi ambacho mimi ninatumia sana kumwomba Mwenyezi Mungu, na wao pia natamani wao vivyo hivyo. Yes.
Sawa, kuna vuguvugu ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia moja kati ya watu ambao wamehusishwa ni pamoja na rafiki yako wa karibu Baba Levo. Akupitia kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, unamshauri nini Baba Levo, labda mtu wako wa karibu anyway?
Baba Levo ni rafiki yangu. Sasa mambo ya kusema ni mshauri, mimi siwezi kumshauri kwa sababu yeye mwenyewe anafanya vitu kwa kuona kwamba vina faida na yeye. Kwa hiyo mimi kwenye hilo swala ningemwacha tu aendelee mwenyewe. Yes.
Lakini wewe kama dada, lakini mtu wako pia wa karibu, lazima kuwe na kitu ambacho pengine unahisi ukimwambia kitamsaidia yeye.
Yake.
Hamna, Baba Levo anajua anachokifanya. Yes, anajua, ni si mtu mzima, anajua anachokifanya. Ya nani?
Hamonini si.
Mwacheni Baba Levo, nyewe hamjamjua, mwacheni. Yaani mimi siwezi kumzungumzia hivyo mnavyofikiria. Yaani maamuzi yake yeye anayofanya ndo hayo hayo. Kwa hiyo siwezi kumuingilia kwenye maamuzi yake, ana maisha yake binafsi. Mimi na yeye tutakutana kama family tu, mimi ni dada yake. Kuna vitu tutaongea kama family, vitu vingine siwezi kumuingilia. Kwa hivyo mambo yake hayo ambayo wanaendelea nayo binafsi mimi sipendi kuyazungumzia na hayanipendezi, kwa hiyo siwezi kuyazungumzia. Waendelee nayo wenyewe. Yes.
Kama ambavyo mnaona, yani tunazidiwa. In short, tunaona uhitaji umekuwa mkubwa, lakini bado tunaendelea kumwamini Mungu kwamba kazi yetu tuliyoamua kuifanya tunaendelea kuifanya na tutaendelea of course. Leo tumemaliza Temeke, tunajipanga kuanza kuingia mikoani, na kama ikimpendeza Mungu tutawajulisha lini basi tunaanza hizo ruti za mikoani.
Tofauti ya Mbagala na sehemu zingine ambazo pia tumepita ikoje?
Mbagala vibe limekuwa kubwa, usumbufu umekuwa mkubwa kwa sababu kama ambavyo umeona, yani plani ilikuwa kugawa ndoo kama 150 kwa hapa Mbagala, lakini mpaka umeona imebidi tufikie stage kama kuna ndoo kama 30 zibaki, kwa sababu tumetoa kama 120 hivi. Kwa hiyo zingine imebidi zibaki kwa sababu ya hatuwezi kumanage hiyo ilivyokuwa. Usumbufu ulikuwa mkubwa. Kuna watu wengine hawafanyi biashara lakini wanahitaji hizo ndoo, na unaona hizo ndoo ni lita 20, hizo ni ndoo kubwa, umeelewa? Mtu anataka kaweke geto kwake, afu kama ambavyo unajua kigeto geto, mtu mwingine unajua kigeto geto tunaogeaga ndoo. Sasa mtu aende akaogee ndoo la lita 20 lenye koki, unaogeaje? Yaani mtu anataka kuchukua ndoo kama lile design akategeshee juu afanye kama ameingiza yale maji ya mvua, yani unashindwa kuelewa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini tumefanikiwa watu kama 120 wamefanikiwa kupata ndoo hapa Mbagala. Wamefanikiwa kupata sabuni za maji, wamepata sanitizer, wamepata barakoa. Tunamshukuru Mungu tumemaliza Mbagala.
Okay, siku ya kwanza kwenye place ulizungumza kuna watu ambao pia labda wangetamani kuja kujiunga na nyinyi. Tangu umeanza makumbusho Ilala na leo hapa Mbagala, kuna watu ambao maybe wameshakuja kujitokeza kwa ajili ya kujiunga.
Of course tumekuwa na watu wengi kweli wanatusupport, na ndio maana unaona vitu vinaongezeka kila siku. Wakati tulifanya press ya kwanza tulisema vile vitu ambavyo tuko navyo, lakini unaona kila unavyoenda round ya pili kuna watu wanatusupport, kuna watu wengine wameleta ndoo kabisa. Kama leo kuna mtu ametuletea, katika hizi ndoo mnaziona hapa, kuna mtu ametuletea ndoo 5, mtu mmoja ametuletea ndoo 5, lakini ukiachilia mbali kuna wengine wanatumia 20,000, wengine 10,000. Ongezeni kwenye vitu mnavyonunua, ongezeni kwenye vitu mnavyonunua. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna watu ambao tumesha, kama ambavyo unajua, kila mtu anafuatilia kazi zetu. Mabalozi wa AJS, unamwona Masanja Mkandamizaji, Goodluck Gozbert, Shilole, Uncle Jimmy, ambao wana fan base ndani na nje ya Tanzania, ambako wanavyoona hivi tunavyovifanya, tunavyoviposti, nyinyi mnavyovishare, watu wa habari, watu wanabarikiwa na hiyo kitu, wanatusupport. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuwa akitusupport, na tunawaambia shughuli ni endelevu, na kwa kadri ambavyo tunafanya tunagusa maisha ya watu. Kwa hiyo kila mtu ajitoe kuhakikisha kama hawezi yeye kwenda kuwasaidia watu hivyo vitu, basi tuungane na sisi. Leo unaona kwenye hii timu ya watu tuliokuja nao sio ambao tulikuwa nao mara ya kwanza. Kuna wengine hapo wamekuja kutusupport. Kwa hiyo kuna watu ndio tunakutana nao leo kwa mara ya kwanza, wametuambia tunatamani kuwa part ya hiyo safari ya kwenda mnavyoenda kugawa sehemu nyingine. Kwa hiyo tuna watu ambao ndio kwa mara ya kwanza tumejiunga nao. Kwa hiyo niwashukuru wote ambao tumejiunga nao leo. Niwashukuru ndugu zetu kutoka hapa nyumbani ambao wanatusupport, ndugu zetu kutoka nje ya nchi. Kuna wanatu wenyewe all the way from United States. You know what I'm talking about. Thank you so much. Mmefanya kazi kubwa, mmetusupport kwa kiwango kikubwa na sisi tunaendelea. Kitu kizuri ni kuwa na marafiki wengi wazuri ambao wanasupport nchi yao. So big up kwa wananchi wote walioko United States. Mwanangu mwenyewe Libe, asante sana. Tumepata pale kwenye ile hela umetutumia tumepata kama ndoo 4 hivi. Alafu dada yetu wa ukweli Ana, asante sana, tumepata ndoo kibao kutoka kwa ndugu yetu mwingine anaitwa Hamidu, ametutumia, yeye hajatuma ndoo, amesema tuongeze kwenye sanitizer, ametuongezea kama sanitizer 15. So tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Na nitoe wito kwa Watanzania wote, mikoa yote, wasapotini hawa watu, wasapotini, wanunua vitu wapelekeni watu. Na hilo tu ndio furaha yetu.